Naitwa Simbiti Joel Nkanda, mwinjilisti pekee wa kudumu AICT, lakini ninaongoza kama mkuu wa kurugenzi ya huduma za kiroho. Sina muda wa kuambia juu ya idara ngapi, tuna idara 8 chini yake. Na sasa hivi ofisi yangu inashughulika hapa, tuko Kalangalala, mji wa Geita, mji wa dhahabu. Tunashughulika na kongamano la viongozi wa kwaya. Baadhi ya viongozi wa kwaya kutoka, tulialika kwaya 30 kutoka katika dayosisi 5: Tabora, Shinyanga, Geita, Mwanza pamoja na Mara na Ukerewe, tukitarajia kila kwaya ituletee viongozi wanne na kiongozi wao wa kiroho watano watano. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na watu 150 ambao wangekuja hapa kama uongozi wa hizo kwaya. Kusudi ni nini? Kusudi la kongamano hili limekuwa ni kwa ajili ya utume mkuu, umisheni, kwaya zetu kufika mahali ziutii utume mkuu, zipeleke injili kwa watu wasiofikiwa. Tuna makabila zaidi ya 200 hapa Tanzania, ya 120 au zaidi hapa Tanzania, lakini makabila zaidi kama 20 na kitu ambayo hayajafikiwa. Kwa hiyo bado tunahitaji hilo, na tunaleta hapa kwa siku nne kuanzia tarehe 17 leo ya Septemba mwaka huu wa 2025 hadi tarehe 21 tutakuwa tunahitimisha Jumapili. Tuna masomo makuu mawili, mada mbili za msingi. Ya kwanza, mwitikio wa kanisa ni nini kwa umisheni au utume mkuu kuwafikia wasiofikiwa. Lakini mada ya pili, unayeenda kwenye umisheni au kwenye tamaduni tofauti ambako hujafika na wala hujui lugha wala utamaduni wao, utarajie nini? Utazamie nini? Ujiandaeje katika hali ya kiroho, katika hali ya kiuchumi, katika hali ya kiafya na kwa ujumla. Kwa hiyo mambo kama haya ndio tunayajadili kwa wiki hii. Tunawakaribisha sana katika channel katika wiki hii, katika namna ambapo mtasikia mengi, mtaona mengi, mtajifunza mengi, na tunatarajia kanisa la Kristo litoke kule kwenye tuna mambo mengi. Jambo liwe kuu ni moja, kuwafanya wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuwalea katika misingi ya wokovu na imani iliyo katika Kristo, ili ulimwengu huu ukabadilishwe kwa ajili ya utukufu wake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ninaitwa Mchungaji Eliasi Isaka Gungutu. Mimi katika kanisa ni mwenyekiti wa idara ya uimbaji, kwaya na muziki. Tuko hapa kanisa la AICT Kalangalala Geita. Leo siku ya Jumatano tarehe 17 tumeanza kongamano la kwaya zetu za dayosisi tano ambazo tunakuja kuzipandikizia ama kuzipa maono ya kufanya umisheni. Tunashirikiana pamoja na idara ya Injili na Misheni, na hili ni kongamano letu la pili. Kongamano letu la kwanza lilikuwa pale Dodoma mwezi Aprili hadi mwezi ule wa Mei mwanzoni mwaka jana. Hili ni kongamano letu la pili ambalo tunalifanyia hapa Geita, na kongamano la tatu tutalifanyia mwezi Novemba kule Dar es Salaam, ikihusisha dayosisi mbili, ya kati pamoja na ya pwani. Lakini malengo tunaona kwaya zetu zina nguvu ya kufanya umisheni. Kwa hiyo kanisa tukizitumia kwaya zetu tutafika mbali katika ufunguaji ama upandaji wa makanisa katika maeneo mbalimbali, yale ambayo yamefikiwa na mengine ambayo yamefikiwa kwa uchache na mengine hajafikiwa kabisa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotuleta mahali hapa Geita. Tunaomba maombi yenu kwamba Mungu atufanikishe azma yetu katika utumishi huu.
Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Eda Phineas. Kwenye idara ya Injili na Misheni, mimi ni mjumbe katika idara hiyo kitaifa, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa AIC Geita Vijana Kwaya, kikundi hiki ambacho kinatumika na kazi ya umisheni. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kongamano linaloendelea mpaka sasa hivi.
Ninafurahia uwepo wa viongozi wa makundi ya kwaya pamoja na wachungaji, lakini nafurahia Mungu kwa sababu ya maaskofu waliopo ambao wameendelea kutuseminisha, kutuelekeza ni namna gani jinsi ya kuwafikia watu wasiofikiwa. Hivyo niwakaribisheni sana katika semina hii, karibuni tushirikiane kwa pamoja, lakini zaidi ya yote tuitende kazi ya Mungu kwa pamoja, kuwapelekea watu habari njema ambao hawajafikiwa. Na Mungu awabarikini sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Meshack Mahushi. Kwa neema ya Mungu, mimi ndiye mkuu wa idara ya uimbaji, kwaya na muziki AICT. Tuko mahali hapa Geita, kanisa la AIC Kalangalala. Hii ni baada ya idara yetu ya uimbaji, kwaya na muziki kuandaa kongamano ambalo kongamano hilo ni kwa ajili ya viongozi wa kwaya, kwa ajili ya mwenyekiti, katibu, lakini walimu wasiohamahama. Na kwa sababu hiyo wanakuja kujengewa uwezo wa kuwa na moyo wa umisheni ndani yake, ili makundi haya ya kwaya yasiwe ni ya kuimba tu kanisani, bali yawe ni makundi ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu ambao hawajafikiwa na Injili. Kwa hiyo wito wetu mkuu ndio huo. Tunatamani watu wamuone Yesu, wamfahamu Yesu, waishi katika maisha ya kimungu zaidi, wale wasiomjua Mungu. Kwa hiyo tunabarikiwa sana tunapoendelea na kazi mahali hapa. Mungu awabariki sana tunapoendelea pia kuandaa mafunzo haya, na mafunzo haya yatakuwa faida kwa ajili ya kanisa letu la AICT.